Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV na kunako Nyundo Sports, na kusogezea taarifa ambayo inamuhusu mshikaji ambaye anafahamika kama Bugatti kama anapenda kujiita ama Haji Sunday Manara. Bana, huyu ni msemaji wa The Young African kama inavyojulikana, na amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ana vimbwanga vimbwanga hivi karibuni ama kwa mwaka huu au naweza nikasema kwa msimu huu, na hiyo tunatokana na kiwango ambacho timu yake imeweza kuionyesha kwa msimu huu, ya kwamba Yanga imekuwa ni timu pekee ambayo haijaweza kufungwa na timu yoyote mpaka sasa ambapo ligi inaelekea kuisha. Na siku ya leo Haji Sunday Manara ameweza kufanya kihoja kingine kizito, ambapo ameposti picha fulani hivi ambayo anaonekana ni yupo katikati ya wanajeshi wawili, ina maana jumla kwa wanajeshi watatu, Manara mmoja na wanajeshi wengine wawili, ambao kwa jinsi walivyovaa unaweza kusema kwamba ni makomando, wamekuwa wana kila kitu cha ukomando. Na kwenye picha ile Haji Manara alikuwa ameunganisha ama ameambatanisha ujumbe fulani hivi, ujumbe mzito ama ujumbe fulani ambao una kejeli na kebehi ndani yake. Na kama unavyofahamu kwamba wabongo siku zote wanasema tu wewe wape picha afu story wenyewe watajiongeza. Ina maana kwamba wajuaji wakasema moja kwa moja mtu ambaye Haji Manara alikuwa amemkusudia au amemdhamiria kumfikishia ujumbe huu si mwingine ni Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club, ama anaweza kusema kwamba ujumbe unakwenda kwa wapinzani wake wana Simba Sports Club. Ujumbe huu ambao Haji Manara alikuwa ameambatanisha kwenye ile picha ulikuwa unasomeka hivi: uzuri wa wanajeshi makomando wanapiga moja tu, unawaachia sungusungu wanaokota vipisi vya ubongo. Sungusungu wakiwa buku ni sawa na mgambo mmoja, mgambo wakiwa buku 10 ni sawa na komando mmoja. Lijenerali Bugatti anauliza, niongeze au tuache mgambo na sungusungu waendelee kukusanyana? Nipige kubwa jingine, muwe milioni nyie, Haji mmoja tu na wapasua kama vindolibo kudadadeki. Beauty beauty. Hayo ni maneno ambayo Haji Sunday Manara ambayo alikuwa ameambatanisha pamoja na ile picha ambayo wanaonekana makomando wakiwa wamevalia jezi full equipped, ina maana kwamba wana vifaa vyote vya kwenda vitani. Maneno hayo kwa watu ambao wenyewe wanajiita Waswahili wakali wa kuunganisha doti, wakasema maneno yale yalikuwa yanawalenga moja kwa moja viongozi wa Simba, na hii yote inaonekana ni ile baada ya sakata la mgongano wa wao kwa wao, baada ya kutupiana vijembe pamoja na maneno kwa viongozi wa Simba. Na baada ya posti ile ambayo Haji Sunday Manara, kulikuwa na maneno mengi ama comment nyingi ambazo ni mastaa tofauti walikuwa na comment kuhusiana na kile ambacho Haji Sunday Manara alikuwa amekiandika. Miongoni mwa watu ambao waliweza kucomment ni pamoja na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel yeye alikuja akacheka tu. Mtu mwingine naye alikuwa anajiita PM Magigi akasema ha ha ha. Mtu mwingine naye akacomment akasema kwamba Haji Sunday Manara, maneno yako huwa yanaumiza watu. Design ya kwamba kila mtu alikuwa anaandika kile kitu ambacho kwa upande wake anahisi kwamba yupo sahihi kutokana na caption pamoja na picha ambayo Haji Sunday Manara alikuwa ameiposti. Bana, hayo ndo maneno ambayo Haji Manara ameweza kuyaposti this time. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unahisi kwamba maneno haya Haji Sunday Manara alikuwa amelenga kumwambia nani? Unaweza kaandika lolote kuhusiana na hii kauli ya Haji Sunday Manara, unaweza kaandika lolote kuhusiana na video nzima. Mwisho wa siku fanya kama na drop comment yako kwa chini hivi, alafu tutapita nayo, na nikukumbushe kama umetazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.